Je, unajua umuhimu wa tangazo? Tangazo ni la muhimu hasa kwa wale ambao wanafanya biashara, hata wale ambao wanatarajia kuanza kufanya biashara. Tangazo ni muhimu kabisa. Kumbuka kwamba unapokuwa unaweka tangazo katika biashara zako, ndipo unapokuwa unaongeza mafanikio zaidi. Biashara kwa sasa ama biashara yoyote lazima iweze kuwa na tangazo. Mfano mzuri ukiangalia hata katika mitandao au makampuni ya simu kama vile Vodacom, Airtel, Tigo, Halotel, TTCL na kadhalika. Hata pia ukiangalia hata katika benki utaona kuna CRDB, NMB, Standard Bank, Equity na zinginezo nyingi. Lakini utaona wameandika maandishi na wengine matangazo, baadhi ya matangazo huweza hata kuchora picha kabisa. Unajua ni kwa nini ndugu yangu? Hiyo ni kwa sababu kwamba mtu anahitaji kuweza kupata wateja wengi ili aweze kupata kipato ambacho ni kikubwa zaidi. Tangazo linaongeza nguvu ya mzunguko wa biashara yako. Kama kabisa wewe haujawahi kutengeneza tangazo, basi jifunze leo kupitia wengine. Kumbuka kwamba katika tangazo kuna matangazo ya aina tatu. Tangazo la kwanza ni tangazo la sauti. Tangazo la pili ni tangazo la picha. Na tangazo la tatu ni tangazo la maandishi. Tangazo la picha ni tangazo ambalo huweza kuchorwa picha ya mtu au chochote kile kwa ajili ya kumaanisha bidhaa ama huduma inayoweza kutolewa hapo. Na ndio maana unaona hata katika saluni utakuta zimechorwa picha za huduma ambazo zinatolewa pale. Maana yake ni kwamba kama haujui kusoma, basi picha huongea. Kwa mtu asiyeweza kusoma anaweza kutazama picha na kuelewa kwamba kinachofanyika hapa ni nini. Kwa ambaye anaweza kusoma, anaweza kusoma na kuelewa kwamba ni nini. Inawezekana katika eneo hilo ikawa ni mara yako ya kwanza kufika, lakini katika kupitapita kwako ukawa umeona huduma fulani inatolewa. Mfano, inawezekana ikawa ni huduma ya M-Pesa, nawe una shida na M-Pesa, ila kwa vile umekwisha kuona tangazo la M-Pesa na M-Pesa kama kawaida yao andika maandishi, kwa hiyo utajongea moja kwa moja kupata huduma ile pale kwa sababu ya tangazo. Kama isingekuwa tangazo, nadhani mpaka ungeweza kuuliza kwa mtu aliyoko karibu yako ndipo uweze kuelewa kwamba M-Pesa inapatikana wapi mahali hapa. Lakini kwa vile kuna tangazo, umeweza kubaini kwa haraka zaidi. Tangazo lina nguvu kubwa sana hasa katika biashara. Tangazo ni la muhimu sana katika biashara, na kwa mtu yote anayefanya biashara lazima aweze kuweka matangazo, na ndio maana utaona hata vituo vya redio vinatumia matangazo ili waweze kupata wateja, na tangazo ndicho kitu kinachoweza kukuongezea mzunguko wako wa pesa kwa haraka zaidi. Jina langu ni Nicasius Mwanga. Usikose kutufuatilia katika vipindi vyetu vijavyo.